Ya nadhani kwa hatua tuliofikia, nahisi kila mtu alishajua milango mitano ya fahamu ni nini. Kila mtu alishajua kazi ya milango mitano ya fahamu ni nini. Yaani kwa kifupi, tunapoongelea akili ya binadamu ni nini, nahisi tafsiri kila mtu anaweza kuwa ameshaelewa, kwa sababu kama tulivyosema, akili ya binadamu ni mkusanyiko wa mawazo na maisha yake aliyoishi. Ya, na tunaona madhara yanayopatikana katika ya mawazo na maisha tuliyoishi, kwa sababu tunakuwa kile tunachofikiri, yaani kile tunachowaza ndo sisi. Yaani kila kitu kinachotokea katika maisha yetu ni matokeo ya kile tunachokiwaza. Na tumesema chumbuko ya mawazo ni maisha yetu tulioishi. Yaani, na ukiangalia katika maisha tulioishi, kuna watu waliotuibia, kuna watu waliotukosea, kuna watu waliotuvunjia heshima, kuna watu waliotusaliti, kuna watu waliokuwa ambao sio waaminifu kwetu. Unaona, hivi vitu vyote umeviweka katika ubongo wako. Hivyo vitu ndio vinakuongoza, hivyo vitu ndio vinatengeneza tabia. Kwa sababu kama unawaza mtu aliyekuibia, kwa sababu anakwambia kila nyuma ya wazo kuna hisia, na kila nyuma ya hisia kuna tabia. Sasa unakuja kuona kwa kujipa tu muda mrefu kumwaza mtu aliyekuibia au mtu aliyekusaliti, hauwezi kuwa na hisia nzuri. Ndio maana mwanadamu anakosa raha. Ndio maana mwanadamu furaha yake imetawaliwa na matukio, furaha yake imetawaliwa na vitu wanavyofanya watu wengine, kwa sababu ya hii akili ya kuishi katika akili ya picha. Mwanadamu anajidanganya kwamba anaishi katika ulimwengu, lakini mwanadamu anaishi katika ulimwengu wake. Mwanadamu anaishi katika kopi ya ulimwengu. Kwa sababu akili ya binadamu kwa nini ipo tofauti? Kwa sababu kila mtu aliishi mazingira tofauti na mwenzake. Kila mtu alirekodi vitu tofauti na mwenzake. Sasa utapokuja kufanya tahajudi, utakuja kugundua utumwa wa mwanadamu kupitia maisha aliyoishi. Kwa sababu hebu jiulize, wewe unayeumia leo au mimi ninayeumia leo kwa sababu ya mambo yaliyopita miaka mitatu iliyopita, hicho kitu unaweza kutuonyesha au mimi naweza nikawaonyesha? Hicho kitu unakiona peke yako, hicho kitu unakiona mwenyewe, hicho kitu unakiona mwenyewe. Sasa huu ni uongo, kwa sababu ni kitu ambacho unakiona mwenyewe. Yaani ile tukio ishapita, ila tumerekodi kupitia milango mitano ya fahamu, tumeweka ile tukio, bado tunaishi ile tukio kama ile tukio imetokea leo. Yaani katika usemu mwingine, yani bado wewe ile siku ile kwako haijapita, bado siku ile unaiishi. Ndio maana tunasema mwanadamu anaishi leo iliyotawaliwa na jana, anaishi leo iliyotawaliwa na kesho, ndakula nini, ndaishi vipi? Unaishi kwa kujihukumu, kwa sababu mwanadamu unapotokea unajihukumu. Inapotokea mwanadamu unajihukumu, nimefanya makosa. Ushafanya makosa, hauwezi kubadilisha chochote. Lakini kwa nini unajihukumu? Kwa sababu ile picha ipo katika ubongo wako na bado unaishi katika ile picha. Katika msemo mwingine, bado unatawaliwa na ile picha. Ndio maana unajihukumu, ndio maana unajilaumu, ndio maana unapata maumivu. Sasa ukombozi ni tahajudi. Meditation ni ukombozi mkubwa sana, kwa sababu kama tulivyosema, maumivu yetu yanatokana na mawazo na maisha tuliyoishi. Sasa tahajudi ni ukombozi kwa sababu imekuja kukupa mbinu ya wewe kuweza kujitenganisha na mawazo yako na maisha uliyoishi, au kuweza kufuta mawazo yako na maisha ulioishi. Sasa utakapoweza kufanya hivyo vitu, Au kujitenganisha, ile space inayopatikana pale kati, kuna siri kubwa ambayo utagundua. Ndio utaona utumwa wa mwanadamu alioishi. Ndio utaona kumbe furaha yetu tunashindwa kuwa wenye furaha kwa sababu kuna picha ambazo tumezijaza katika akili yetu. Akili yetu imetudanganya kama furaha ni kuwa na nyumba. Furaha tumeweka nyuma ya matukio, tumeweka nyuma ya ndoto, kwa sababu ya milango mitano ya fahamu. Hiyo ndio imetuletea ujumbe au taarifa kwamba unapokuwa na gari unaonekana wewe ni bora, kwa sababu unaona mtu mwenye gari jinsi anaheshimika, unasikia mtu mwenye mali jinsi anafanya fujo. Ile imetutengeneza tumekuwa hivi. Ukifanya tahajudi utakuja kuona kwamba mwanadamu sio mchafu, mwanadamu sio mwenye dhambi kama jinsi tunavyojiona, lakini mwanadamu anatengenezwa kuwa mwenye dhambi kutokana na vitu alivyoona, vitu alivyosikia, vitu alivyopitia, vinamtengeneza mwanadamu, vimemtawala mwanadamu. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, inatakiwa tupate muda mwingi sana wa kubadilishana mawazo kuhusu hichi kitu, ili tuweze kutambua na kuelewa adui wa mawazo au mbegu ya mawazo, hisia, tabia na tamaa ni kitu gani. Kwa sababu unaposema mimi yule amenikosea, mimi yule sio rafiki yangu, mimi yule hivi na hivi, ni live life yako, ni maisha ulioishi. Hiyo story ni maisha yaliyopita, lakini bado unaishi hayo maisha leo. Kwa nini unaishi hayo maisha? Kwa sababu una kitu kinaitwa attachment. Umejishikiza na yale maisha yaliyopita. Sasa mwanadamu anapojishikiza na maisha yake yaliyopita, yale maisha yanamtawala, mwanadamu anakuwa mtumwa wa yale maisha. Tabia zote zinatoka mle ndani. Ndio maana tunasema mwanadamu sio mtu mbaya, sio mwenye dhambi. Ni kama nguo tu chafu, ukiifua inarudi katika hali yake au katika asili yake. Yaani asili yetu sisi ni usafi. Sema tumejichafua, kuna vitu ambavyo tumevirekodi, kuna vitu ambavyo tumeviweka. Umezaliwa, umeona, huu ndo baba yangu, huu ndo mama yangu, huu ndo rafiki yangu, huu ndo nini. Ile tu imekutengeneza, huu ndo mama yangu, inakutengeneza kwamba huyu ndo anatakiwa nimpe upendo mkubwa kuliko hawa. Inakufanya tu unakuwa na akili ya utengano, unakuwa na mind of separation, esprit de separation, kwa sababu ya picha. Lakini utakapotoka katika huu ulimwengu wa picha, utakuja kuona kama kila kitu, hakuna wewe na hakuna mimi. Ile mimi na wewe ni picha, ni mtazamo wa kibinadamu. Ndio maana tahajudi ni kitu kikubwa sana ambacho kitaweza kutufanya sisi tuwe wamoja na tuwe na akili moja. Kwa sababu tunapotoka kujishikiza nayo maisha yetu tulioishi, tutakuja kugundua kwamba kumbe sisi tulikuwa tunaishi katika ulimwengu wa picha, tulikuwa tuishi katika ulimwengu. Maisha yaliyopita ndio yalikuwa yanatuongoza sisi katika maisha yetu. Sasa maisha yaliyopita ndio yanatawala maisha ya sasa, na kwa sababu maisha ya sasa ndio yanatengeneza maisha ya baadaye, na ndio yanakuja kama kututengenezea maisha ya baadaye. Yaani ni kitu hatari hatari sana sana. Tukifanya tahajudi tutaweza kujigundua na tutaweza kupata nafasi ya kuona hivi vitu, kujijua, kwa sababu muda mwingi tunaangalia nje, muda mwingi tunajua kuhusu watu wengine, lakini nataka tujijue sasa. Ujue kuhusu akili yako inavyofanya kazi. Tuachane na ile fikra unapofanya kazi, unapofanya kosa, oh, shetani ameniingilia. Unaona, hakuna shetani bro. Yeah, ni zile picha ndo shetani. Zile picha ndo zinakufanya wewe unafanya hayo mabaya. Unaporuhusu ile picha ije katika akili yako na unaruhusu unapoishi katika ndani ya ile picha na kutawaliwa na ile picha, unakuwa mtumwa wa picha. Na ndio matatizo yote yanatokea unayoyafanya mwanadamu. Gamsamida Universe.